Wale wako na ya mama inaitwa Kohelethu, ya Kisungu inaitwa ya. Sasa wewe ile uko nayo utafungua na mimi nitafungua yangu. 9 mstari wake wa 7. Mhubiri 9 mstari wake wa 7. Ukifika hapo useme amen. Haya, tutasoma pamoja. Inasema hivi: wewe enenda zako ule chakula chako. Na hivyo ndio kiwoikia. Haleluya. Si tunasherekea Krismasi. Haleluya. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba Mungu hata naye anapenda watu wafurahie. Ngai nĩendaga andũ makene. Mungu anapenda watu wafurahie. Umesikia vile neno limekuambia? Wewe enenda. Kwa hivyo leo hatungependa kuweka watu sana, tungependa watu waende zao. Na imetuambia ukule nini? Hey, jameni, si tunahubiri pamoja. Ufanye nini? Kwa hivyo kama kuna kakuku uko nayo, tungependa tukufungue. Uende ufurahie kakuku yako. Kwa sababu hata Mungu anasema twende tufurahie. Si ni kweli? Haleluya. Kama kuna kabusi imewekwa mahali na unapigiwa simu unauliza mbona haukuji, na ukasema ya kwamba ninaenda church. Sisi hatungependa kanisa lichukiwe kwa sababu ya Christmas. Tungependa tukufungue mapema. Haleluya. Uende nyumbani ukule chakula. Tena amen. Kwani hakuna chakula? Na kama hakuna siunga imeletwa hapa. Haleluya. Alafu inaendelea kusema ukule chakula chako. Kwa nini? Ila mundu tuguthi kuria tukenete. Ni kuenda kukula kwa furaha. Lakini kuna kitu nataka hapo. Wewe ngojea tu. Ngojea tu, tutaenda polepole. Neno limeturuhusu na likatuambia enda zako ukule chakula chako na uende ukule kwa. Lakini ningependa kusema kwamba hata kama tumepewa nafasi ya kukula na kunywa na kufurahi, kuna furaha isiyo ya kiungu. Tuelewane hapa. Na kichwa cha ujumbe wangu ni kufurahia ukiwa ndani ya Bwana. Hey, haleluya. Kufurahia ukiwa ndani ya Bwana. Kwa sababu kuna watu ikifika Christmas ndiyo neno limeturuhusu tuende tukule na tufurahie. Kama unakunywanga kasoda ukunywe, lakini usibadilishe useme ya kwamba leo acha nikunywe wine, maana ni siku ya furaha. Usibadilishe leo useme ya kwamba Baba amesema. Hata tutasoma hapa, kuna vile inaongea hapo, nafikiria kuna wengine wanatiwa moyo, lakini leo nitageuza. Ndio hena andũ maikũrũkĩte nginya na hau mwisho nĩ makaiga haha he ũndũ herũ. Haleluya. Mimi nafikiria unajua kuna watu wanachukua Biblia wanakimbia hata zaidi ya mchungaji. Nasema hapa pastor, hapa kuna kitu imeandikwa. Kuna kitu imeandikwa, naomba pastor afike hapo haraka. Sifiki haraka, mimi naenda polepole. Mimi naenda polepole. Kama umekimbia utanirudia. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Mungu ameturuhusu tufurahie, tunafaa kufurahia kwa njia inayofaa. Amen. Kuna watu wengi wanabebwa na hii siku moja ya 25, wanafurahia, wanasahau Mungu. Amen. Wanafurahia, wanatoka kwenye njia za Mungu, wanatoka kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kukula ni vizuri, kuvaa ni vizuri, lakini kuna mambo tutaangalia ya kwamba isije ikatutoa kwenye uwepo wa Mungu na kwenye neema ya Mungu. Praise God. Hallelujah. Mungu Usikule. Mungu anasema ukule, na Mungu amesema ufurahie. Hallelujah. Praise God. Lakini nasema ya kwamba furaha unywe au ndio ambaye wengine meguteng'erete mbere, but simama hapo. Umesikia vile imesema ukunywe nini? Nafikiria wale wajaokoka vizuri wanasema yes. Hau pastor, ugamira hau. Amen. Alafu imesema unywe mvinyo yako kwa moyo wa kuchangamka, kwa kuwa Mungu amekwisha kuzikubali kazi zako. Umesikia vile mhubiri amesema? Lakini mimi ningependa niseme ya kwamba huu mtu hujui ni nini. Haleluya. Ilimshika akaweka mvinyo. Haleluya. Lakini kwa sababu anajua watu pia wanapenda mvinyo. By the way, kitabu cha Mhubiri inasema ya kwamba alikuwa analeta historia ya kwamba vile unajua ukikunywa pombe unafurahianga, si ni kweli? Ni kweli ama si kweli? Usiseme umeambiwa ukunywe, lakini watu wengi wale wanakunywanga pombe wanakunywanga wafanye nini? Wafurahie. Amen. Hata ukisoma kitabu cha Mhubiri sikumbuki ni ngapi, nasema pombe hupigwa watu wafurahie. Amen. Hii ni mifano ambayo analeta kuleta ya furaha, vile furaha inapatikananga, lakini sijakuja nikuambia wewe uende ukunywe. Ambia mtu pastor amesema wewe usikunywe. Wewe ukanywe wewe. Hallelujah. Praise God. Kwa sababu kuna watu saa hii wanasoma hili neno wanasema ni Biblia inasema, ni Mungu amesema, na unakuta ya kwamba mtu amekula nyama, amekula mbuzi, amekula kuku, alafu analeta kinywaji ya pombe. Sasa hapo kwa pombe, please kunywa tu matunda. Rĩu kwĩ mũndũ ũrakwazĩka, no gũkwazĩka no niĩ nĩndakwĩra. Si mtu anafuata kiongozi wake. Haleluya. Si mtu anafuata. Kama mtaniona nikiwa kule Thika Road, nikiwa sikanyagi mbele na nyuma, magari sielewi inaenda Thika ama inaenda, wewe ufanye hivi. Lakini kama utakuta ya kwamba ni soda ninakunywa, ukunywe. Okay, kuna maandiko tunasoma lakini tunafaa kutumia kitu inaitwa akili. Paulo aliandika katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza 15. Hebu tuangalie hiyo, ni kwa sababu kuna kitu nataka kusaidia watu wa Bwana. Rĩu kwĩ andũ manyitaga kamũhari kau akamahingũra mũno, no ũmũthĩ ndũgũthũka tondũ ndĩ na haja yaku. Wakorintho wa kwanza, kuna kitu nataka ushike hapo, alafu nitakuambia kile utalewa nacho badala ya kukunywa hiyo. Wakorintho wa kwanza 15 15 mstari wa 33. Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 33 inasema ya kwamba msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Umeona? Mazungumzo mabaya inaharibu tabia njema. Verse 34 inasema tumieni akili kama ipasavyo na msitende dhambi, kwa maana wengine hawajui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe. Mimi nataka uangalie Paul amewaambia Wakorintho ya kwamba mazungumzo mabaya inaharibu tabia njema. Na watu ameambia Wakorintho ya kwamba tutumie akili zetu. Si ni kweli? Kwa hiyo kuna mahali unaweza kusoma neno na wewe utumie akili zako. Hallelujah. Praise God. Wewe unasikia kuna mahali Paulo alikuwa anaandika barua, lakini kwingine alikuwa anasema rĩu haha ti Ngai nĩ niĩ.
Na hatuwezi jua kama mhubiri na yeye ilifika hapa pombe akasema ni nini au hajo ni nini ndaria. Nĩtũranyitana andũ a Ngai, kuna kĩndũ ndĩrenda njĩkĩre thĩinĩ wako. Kuna kitu nataka niweke ndani yako. Kama Paulo aliandika na akasema mahali pengine, sasa si Mungu. Haleluya. Na unajua kile mtu anapenda huongea habari yake sana. Mimi napenda kuhubiri. Ukinikuta maongeo yangu mengi ni ya kuhubiri. Haleluya. Napenda kuabudu. Ukinikuta kwa mambo mengi hata kwa nyumba, saa zingine unakuta ninaabudu. So kila mtu anapenda sana anaweza kuongea habari yake. Sasa ningependa tutumie neno hili la Paul ambaye anasema ya kwamba tumia akili yako. Kwa sababu just imagine mtu kama Sara vile amesimama hapa kwa madhabahu, vile amefundisha discipleship, alafu asome hii maandiko, alafu 25 jioni tukutane na yeye akiwa amewaka. Haleluya. Anasema haleluya. Niende wa CFF. Haleluya. Niende mwalimu wa discipleship. Si unaona hapo hajatumia akili. Unajua pombe haina kiasi. Si ni kweli? Hiyo pombe ndio ilifanya mtu mmoja ambaye alilala na watoto wake. Unajua hivi? Si ni kweli? Haleluya. Zilifanya mtu alale na wasichana wake. Kwa hivyo hili neno linaweza kutusaidia tushike ya Paulo. Tuachane na hii ya kuambiwa tukule chakula, tufurahie. Lakini kija upande wa pombe, hapa tunatumia akili. Alafu Biblia inasema katika Mithali ya kwamba pombe ikunywe na watu ambao wako karibu kukufa. Uliza jirani yako, wewe hakuwa kufa wewe. Ya Kikuyu inasema vizuri, njohi nĩnyuo nĩ mũndũ ũrĩa wĩ hakuhĩ gũkua. Alafu inasema pia njohi nĩnyuo nĩ mũndũ ũrĩa wĩna ucungu ngoro, mũrie wĩna ucungu. Sasa unajua kuna watu wameshikanisha mpaka mstari wa Timotheo ambaye aliambiwa na Paulo na ukunywaga kadogo kwa sababu ya tumbo. Sasa uliza jirani yako, wewe uko na shida ya tumbo? Nasema hii maneno ni kwa sababu tuko majira ya furaha. Amen. Tuko majira ya kufurahia. Na tukiwa kwenye majira ya kufurahia, tusipotumia akili zetu vizuri, hata wengine watakusomea hii neno. Praise God. Hallelujah. Kuna furaha ya kidunia na kuna furaha ya waaminio, ya Wakristo, watu wamchao Bwana. Amen. Hata mtu akikusomea maandiko kama hii, na wewe msomee yako, mwambie pombe inafaa kukunywa na watu wale wako karibu kukufa, na kwa sababu mimi sina mpango wa kukufa, enda ukunywe peke yako. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Ni kutumia wisdom, kutumia akili. Alafu inateremka inatuambia nini? Tuko katika hicho kitabu cha Kuhubiri. Kabla tuende hapo, tuteremke hapo. Umefika hapo kwa mfino. Nataka uangalie Romans. Romans chapter Romans chapter 5. Kitabu cha Warumi 5. Ukifika hapo useme amen. Romans chapter 5. Romans ama ni kidogo tu.
Kidogo tu nikuangalilie. Pole, si Warumi, mimi niliandika vibaya. Kitabu cha Waefeso 5. Ephesians chapter 5 verse 15. Paulo ananena na kanisa la Waefeso, anasema nini? Waefeso 5 mstari wake wa 15. Inasema ya kwamba basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Verse 17. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini iliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe. Tena msifanye nini? Kwa hivyo kama mhubiri alikuwa amesema mtu afurahie kwa pombe, Paulo anakuja anasema ya kwamba msifanye nini? Msilewe. Bali msilewe kwa mvinyo. Umeona imetangaza vizuri. Usilewe na ndukarione. Yes. Yes. Na hau niho Ngai arĩ. Msilewe na mvinyo ambamo muna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimbia na kumshangilia Bwana mioyoni mwenu. Sasa unaona Paul anawanenea Waefeso, anawaambia kwenye njia zenu angalieni sana vile mnavyoenenda, angalieni vile mtaenda kusherehekea. Alafu anawaambia ya kwamba msiwe watu wajinga. Haleluya. Alafu anawaambia bali muelewe ni nini iliyo mapenzi ya Bwana, ni nini iliyo makusudi ya Mungu. Makusudi ya Mungu ni tusilewe na mvinyo, tusilewe na pombe. Unajua nikiwahubiria hili neno na wahubiria kwa sababu mimi nina miaka mingi ambao nilikuwa na challenge za kuruka Disemba, miaka kama 6. Haleluya. Kila mwaka ukifika Disemba nilikuwa ninaenda nyumbani, watu wanakula machapati, watu wanakula nyama, watu wanakula kila kitu. Alafu kwetu kunaandaliwa tu vitu tunaitwa karobo. Sijui kwenu inaitwa aje. Jamii inatengeneza karobo. Hata inaweza kuwa umeokoka, lakini kwa jamii yetu kumeundwa hapo kakitu. Kadi ndilo ole. Otweli. Anatweli. Sasa mkiita kushamuka. Na wewe ndio umejipanga kwenda nyumbani. Na vile utaenda nyumbani, kuna watu watakwambia hii haina shida. Ĩno nĩkoragwo ĩ njũru. Ĩno na mwana nĩ aheo. Halo. Hii haina chemical. Yeah, watu wako na maneno. Watu wako na maneno. Hii tumejitengenezea. Hii ni meratina tumeweka na sukari tumeweka. Hii haiwezi kukuharibikia. Halafu jikute umesema kwamba wacha kadogo. Unajua kuna rafiki yangu tulikuwa tunahubiri na yeye. Alikunywa ile kitu inaitwa budhaa. Unaijua? Budhaa. Amelala akikunywa budhaa Kawangware. Na mimi nimekutana na yeye Kawangware, nimemsalimia. Nikamwambia Bwana asifiwe. Nikamwona vile huyu mtu anaenda hayuko sawa. Ngemuulia tena, nikamuuliza ni nini baya na wewe brother Kimani? Alikuwa anaitwa Kimani. Unajua niliambia nini? Ati katari andũ angĩ maheire gĩcũrũ kĩhoi. Ati ni watu wengine walinipea kiuji fulani. Kiuji gani? Na imemlea, amelewa. Lakini si kwamba hakujua ya kwamba ni pombe, alikuwa anajua, lakini vile tumekutana nimeona ni mlevi na haiwezi kuvishika, inanuka, ananidanganya ni kiuji fulani watu wamempea. Hakuna kiuji kinakula mtu, kinafanya mtu akuwe mlevi. Amen. Ona ũrĩa wakũrindwo ndũrĩ warĩa. Haleluya.
Kwa hivyo usidanganyike uambiwe ya kwamba hii haiwezi kukudhuru. Wewe simama na msimamo. Amen. Mahali watakula ukule nyama, ukule chapati, kashumbari ukule. Haleluya. Praise God. Kama kuna supu ukunywe. Lakini ikija upande wa mvinyo, wewe usikubali kulewa na mvinyo. Wewe umeambiwa msilewe na mvinyo ulio na ufisadi. Haleluya. Bali mulewe na Roho, msemezane kwa lugha. Haleluya. Si wakikuambia hiyo karofu unapiga lugha. Ramashanda rabaganda. Haleluya. Praise God. Haleluya. Usidanganyike. Kwa sababu unaweza furahia hii siku moja ya leo tarehe 25 kesho na 26, lakini Januari, na umesikia Mungu ameongea hapa akasema kwamba ameona vile ambavyo umemlilia. Haleluya. Si Mungu ameona. Ameona vile umelia. Ameona vile ambavyo umeng'eng'ana. Na maybe Mungu amepanga mwaka huu ukiisha, ukiingia next year ni kupaa. Haleluya. Na wewe sasa ufike mahali ufurahie, usahau na Mungu wako, ujirudishe tena kwenye dhambi. Ukikuja Januari, badala ya kupata neema ya kupaa, unapata nafasi ya kulilia Mungu na kutubu. Haleluya. Na kuanza kuambia Bwana nisamehe, na kuenda kuambiwa Mungu akuambie enda 40 days ya kwamba ukatubu. Hakuna haja. Si afadhali tufurahie na ugali, tufurahie na chapati, kama nyama iko tufurahie. Jina la Bwana lipewe sifa. Lakini ikifika upande wa mvinyo tunasema sisi hatutalewa na mvinyo. Haleluya. Sisi tutalewa na Roho. Haleluya. Praise God. Tutalewa na Roho. Si kuna wakati hapa naona kwamba watu wamelewa na Roho mpaka unaona mtu amelia machozi. Haleluya. Praise God. Si utembee na hiyo neema mpaka kule nyumbani. Kule utaenda kusherehekea. Watu wakilia kwa sababu ya pombe wamelewa. Si wewe ulie kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Kwa hiyo kuna furaha ya kidunia na furaha ambayo tunafaa kufurahia kama waaminio. Jina la Bwana lipewe sifa. Hii furaha ya leo na kesho na hizi siku ambazo ziko, kuna watu wengi wamepanga kufanya usherati. Praise God. Kuna watu wengi wamepangiwa na shetani kuanguka kwenye dhambi za pombe na nini. Haleluya. Guza mtu mwambie tafadhali, ufurahie, lakini si kwa mvinyo na mambo maovu. Jina la Bwana lipewe sifa. Turudi katika Mhubiri. Paulo ametuambia vizuri. Turudi kwenye Mhubiri, tuangalie vile anaendelea kutuambia hapo chini, kwa sababu hiyo Mhubiri 9. Nimesema kwamba Mungu hajaweza kuambia watu wasifurahie, lakini ni vizuri kuangalia ni furaha gani ambao unafurahia. 9 mstari wake wa 8 inasema ya kwamba mavazi yako na yawe meupe siku zote, wala kichwa chako kisikose madhambi. Kwa hivyo Mungu anapenda watu wafurahie. Mungu anapenda uwe na vazi mpya. Haleluya. Mungu hajakuzuilia kununua vazi mpya, ni sawa, na kutengenezwa nywele ni vizuri. Amen. Haleluya. Praise God. Kwa sababu kwenye hiyo furaha kile kitu kinavuta watu sana, namba 1 ni mavazi. Hata najua ya kwamba kuna mzee saa hii aongelesi vizuri. Okay, uangalie mzee na uangalie kama ni mzuri. Roya athuri ti akenu mũno. Hakinya haha tũtindĩkagwo tũgatindĩkĩka. Na kuna wakati unakutaga kwamba hata kama umesukumwa hauna nguvu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mama anataka mavazi, watoto wanataka mavazi, wewe mwenyewe unataka mavazi. Kuna wakati unakuta ya kwamba hakuna ile uwezo, lakini si kwamba kuitisha mavazi ni vibaya. Praise God. Si kwamba mzee kuitishwa pesa ya nywele ni vibaya. Haleluya. Maana imeandikwa kwenye neno ya kwamba na mavazi yako yawe meupe. Si ni kweli? Namba 2, kichwa chako kisikose madhambi. Madhambi ni nini? Na Mafuta. Kwa hiyo ni kusema kwamba Mungu anapenda watu wapake ile mafuta inasaini. Unaona yako inasaini kidogo. Eh? Sana sana nazionanga wakati wa maharusi hapa. Watu nashindwa huyu mzee kweli. Ni makarai. Wakati nginya mũndũ ĩna njuĩrĩ ya white ĩtuĩkire burani. Si ni kweli? Wakati unajua siku hizi hata kumekuwa na mambo ya ajabu. Hata kama uko na kipara unapandwa nywele. Si ni kweli? Ya dunia mahali imefika. Nilionana na mchungaji rafiki yangu akisaidia rafiki wake akimwambia rĩu kĩhanda gĩkĩ rĩu rĩ hena maguta. Na hiyo mafuta ukipaka paka nywele inamea. Na ni kweli akamwambia ile ndĩrona. Na mwana mũtungatĩri ũcio nywele nĩ ĩramerire. Nĩ ĩramerire nĩ maguta. Mara ndiye mena sijui iko na mbegu gani. Tunaomba wale mko nazo tutawaombea neema. Kama itapakwa imee basi ipakwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaona hapa Biblia inasema kwamba na kichwa chako kisikose adhabu na mavazi yako yawe meupe. Haleluya. Alafu inasema verse 9, uishi kwa furaha pamoja na mke wako, pamoja na mke umpendaye siku zote za maisha yako ya ubatili ulizopewa chini ya jua, siku zako za ubatili wako, kwa maana huo ni sehemu ya maisha. Praise God. So hapa mhubiri anaongea vizuri. Hata kama pale jua alituambia mvinyo na sisi tumekataa mvinyo, hapa chini anakuja kutuambia tena, kama tutaenda kufurahia tuende na wake zetu. Amen. So ambie mtu uende na mke wako. Haya, kama hana usishindanie na yeye, Bwana atakuja. Sasa kama ni mama muangalie na umwambie uende na mzee yako. Kama hana usimwangalie, Bwana atakuja. Okay, kama hana ufurahie peke yako na watoto wako. Ni kweli ama si kweli? Haleluya. Kama hauna mzee, si uko na watoto? Enda ufurahie na wao. Kama wewe ni mama na mzee hayuko, chukua watoto, mfurahie. Nĩtwaigua ithe ti ũhoro wa gũkena haha. Muende mfurahie. Na kama mzee bado mama hayuko, usiende kuleta mama mwingine. Wewe ufurahie na watoto wako. Ni kwa sababu neno limesema uishi kwa, tuko pamoja jamani? Uishi kwa furaha pamoja na yule mke wako umpendaye. Haleluya. Alafu Biblia imesema ya kwamba kwa sababu ni sehemu ya maisha, ni sehemu ya maisha, sehemu ya kufurahia ni sehemu. Bwana Kagiru, huyo mke wako. Haleluya. Kama unaenda Mombasa uende naye. Kama unaenda Nakuru uende naye. Kama unaenda na hapa Yellowstone uende na yeye. Amen. Kama unaenda na hapa Kiserian uende na yeye. Kwa sababu kama vile uko hapa, hata ukienda na kule Kiserian, halafu tukuone na mama Jambi, na sisi tunajua, si unaona umeharibu kazi ya Mungu. Praise God. Na kuna watu by the way, hata wazee wengine unawaona wamenyamaza tu vizuri, lakini amesema hii weekend hii 25 kuna mtu napeleka Mombasa na hujawahi peleka mke wako. Ambia mtu umesalimiwa. Yeah, no hivyo. Haleluya. Yaani unapeleka mtu mwingine kufurahia na yeye na wako hujawahi mpeleka. Halo. Arudi tuemwe. Praise God. Yeah. Yeah, pigia hiyo mzee makofi. Haleluya. Yaani wewe mama unashukuriwa na mzee mwingine ambaye unafanya kazi na yeye, anakupeleka mahali na wewe haujawahi chukua mzee wako umpeleke mahali. Si lazima mzee akuwe ndiye atapeleka mtu. Eko nĩ ndĩragĩbutirwo wĩra ngũgĩũtwara nake. Biashara ndĩnatwara wega ngũgĩũtwara nake. We angĩkorwo nĩ ũraheirwo nginya gathi gũkũ kũu wĩra-inĩ, ndũndware na nĩngũka. Kama Mama Joki kabiashara yake imekuwa vizuri kwa sababu ni Disemba, si anipeleke aone vile nitakuja. Kwanza nitakuja na sport. Haleluya. Nitakuja na tai na suti. Wapi? Nitakuja na jacket na haki na sport. Hello. Let's go. Na nikipelekwa mahali kuna nyama nitakula nyama. Alafu niitishe Kadelemonte. Unaona there hapo. Haleluya. Niitishe Kadelemonte. Nikimaliza Kadelemonte, nikisikia kuna tumatunda leta. Tukae hapo. Kama ni mahali pazuri pa kuogelea, kabagi imebeba kitu vizuri hapo. Sababu ni sehemu ya maisha jameni. Haleluya. Kwani namna gani jameni? Bora nikienda pale niogelee nisipige tupisha alafu nitume kwa mitandao ya CFF. Haleluya. Kufurahia ni sehemu ya maisha wapendwa. Praise God. Kwa hivyo kuenda Mombasa kufurahia vizuri kwa njia inayofaa ni sehemu ya maisha. Praise God. Lakini unaangalia vile unavyofurahia. Amen. Kwa hivyo nimeongelesha wamama. Wamama, unajua nyinyi mnakuwaga na gubato. Kama umeshika gubato, unasikia ukipeleka mzee mahali unaweza move. Kule kindu ũngĩkĩra thĩinĩ wa mũthuri ũcio. Kuna kitu unaweza weka ndani ya huyo mzee. Kuna kitu unaweza kuweka ndani ya watoto wako. Okay, si ni vizuri? Praise God. Hatujaokoka tukue wajinga, si ni kweli? Tumeokoka tukijua tunaenda mbinguni na tunakaa na utakatifu, si ni kweli? Lakini hatujazuiliwa kufurahia, lakini kuna furaha ya kidunia na kuna furaha ya waaminio. Unanielewa vizuri? Ushike hiyo maneno vizuri. Kufurahia ni sehemu ya maisha. Na ndiposa unakuta ya kwamba watu wa ulimwengu saa zingine, saa hii by the way wengi wako Mombasa. Walianza kuanza hata kama haijafika. Si ni kweli? Watu wa dunia. Shida ni kwamba mtu alibeba mke wa mwingine. Haleluya. Mtu alibeba mke wa mwingine na mwingine alibeba mume wa mwingine. Na mwingine alibeba msichana wa kazi akaasha mke wake. Mambo kama hiyo huwa inaendelea. Haleluya. Na mwingine saa hivi amefanya shopping, amefanya mpaka ameweka wine hapo ndani. Juice ziko, Del Monte ziko, kila kitu kiko, lakini kuna wine imewekwa hapo. Uliza neighbor, muulie neighbor, wine ĩho. Haleluya. Praise God. Mwambie pastor amesema imwagwo. Hiyo haina imeni nyingi. Tondu rĩu nĩ ithabu mũno. Arĩkia kũrĩa nyama ĩno ti njohi. No ũhoro wa ma nĩ atĩ wanyua he mathĩna megũka. Kuna mashida itaanza kukuja. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu atusaidie tunapoenda kusherehekea. Tusherehekee kwa njia inayofaa. Tusherehekee kwa njia nzuri. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Furahia na jamii yako. Furahia na mke wako. Furahia na watoto wako. Na ukifurahia ujue ya kwamba ninafurahia bado nikiwa ndani ya Yesu. Amen. Haleluya. Tunakaribisha Mungu kwenye sherehe zetu. Haleluya. Kama unaenda Mombasa, karibisha Mungu. Kama unaenda nyumbani, karibisha Mungu. Kama sherehe itakuwa kwako nyumbani, karibisha Mungu. Unajua Mungu huwezi kukaribisha alafu uweke waini hapo. Haleluya. Huwezi karibisha Mungu alafu uweke Guinness hapo. Huwezi karibisha Mungu na umeenda na mke wa wenyewe kufurahia. Bible imetuambia furahia na mke wako ambaye ni wa ujana wako, ambaye uliyempenda, maana hiyo ni sehemu ya maisha. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Okay, mimi napenda sana mambo ya kujificha sana. Ndio maana hata nikienda mahali kuogelea siwezi tupa tupicha twangu kwa mitandao. Oh. Ati nione hapo nimegonga kinyasa hapo. Hizo ni zangu. Hizo ni za.
Kwa sababu kuna vile hata unaweza enda kufurahi pale uweke hiyo kinyasa hapo na kavesti hivi, na maybe wewe uko na ndevu za kifua. Sasa watu waanze kuona aya, huja kwa na ndevu. Alikuwa na ndevu. Vitu kama hizo ni vitu. Si nikae vile ambavyo mimi ninajijua. Hata wamama na wasalimia, Bwana asifiwe. Praise God. Ukipelekwa out ni si vizuri kutupa hiyo tupicha hapo. Tuhithe tukorwo ni twako. Amen. Just imagine. Okay. Sasa niache kuingia hiyo leo. Alafu nitakwaza wengine. Haleluya. Kuna watu wakianza kuona hiyo maneno, wanaanza kushughulikia mume wako. Kutoka hapo anakosa kazi. Na ni mzee wako alikuchukua vizuri, amebarikiwa na Mungu, amekupeleka Mombasa, na wewe umeogelea hapo kwa maji ukiwa na kinyasa na vesti hapo. Alafu na wewe umeweka kwa mitandao, mtu adui ambaye ameona vile mumefurahia, kutoka hapo anashughulikia mzee wako. Na wewe ndio ungeficha pesa zako. Mimi nimepelekwa Mombasa na ninafurahia. Hii furaha si ni yako. Haleluya. Hiyo furaha ni yako. Na kama ni yako, usitake wengine wajue, kwa sababu si watu wote wazuri. Watu wamejawa wivu. Tunaweza enda Mombasa na huyu mke wangu tufurahie, tuweke tu mitandao hivyo, na kuambia utasikia, utasikia. Kutoka hapo, tukitoka Mombasa tunaanza kukosana. Na mimi ndiye nilijiweka nikajipeana. Kwa hivyo kama unafurahia, jua furaha ni yako na mume wako, wewe na watoto wako. Haleluya. Kama kuna ingine ni ile tutaenda zote kama couples. Tunafikiria siku moja tutaenda. Anaona hata kuna couples. Kama mama watapiga mpira wapige mpira. Kama wazee watakimbia wakimbie. Si ni sehemu ya maisha. Si neno limesema hivyo. Niko poa. Ona niki gũthoma mũbira no sehemu ya maisha. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩtaga bũri handũ. Praise God. Patrick, ndũngĩhota kũgũtha. Ũkũgũtha mũno. Wĩririkanie na wone ndũngĩkũra na ihenya. Haleluya. Haya, ndio unaona watu wengine tunazeeka mapema kwa sababu sehemu zingine tumeibiwa na shetani. Si ni kweli? Haya, na kama pia tunaingia kwenye hizo furaha, tunafurahia kwa njia ambayo haipendezi Mungu. Amen. Unaenda kufurahia na mke wa mwingine, unapatwa na ugonjwa. Unachukua mzee wa mwingine, unapatwa na shida huko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kufurahia ni sehemu ya maisha. Haleluya. Kama vile tuko na sehemu ya kutumikia Bwana, kuna sehemu nyingine ya furaha. That's why tumesema ya kwamba hatutafungia mtu kama huyu wa keyboard. Hapa tumwambie kesho 25 ukue hapo ukipiga keyboard. Unanielewa vizuri? Washa kama atachukua mke wake na yeye aende wafurahie. Tukutane Januari. Unanielewa? Haleluya. Ndio maana nimewaambia Wednesday sikuji. Haleluya. Kama Mungu amenibariki nataka kuenda kufurahia na mke wangu, niende nifurahie. Tukutane Januari. Tuendelee kuambiana 40 days, 21 days. Amurona atia andũ a Ngai? Mũngĩkĩnyita atĩa haha kuma Januari nginya Januari? Si mlinibariki na sikukuu? Bora nisikae hapo nyumbani nipikiwe nikule. Eh? Na wale mlinibariki, Mungu awabariki. Haleluya. Bora nisikae hapo niwekewe kajuisi nikunywe. Bora nisikae hapo nisikia kwamba nataka kupeleka watoto mahali fulani wafurahie kidogo kama Mungu amenipa uwezo. Haleluya. Ni sehemu ya maisha. Haleluya. Ni sehemu ya maisha. Inafaa nifurahie. Na ndio maana tumepea watu wote ruhusa ya kwamba kama hii wiki hatuko na ibada, wale wako hapa praise and worship tumewapa ruhusa. Samueli Ibn hapana wewe kana hau sauli yako, furaha ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukirudi hapa Januari, moto unawaka kwa sababu watu hawana ma stress. Wengine waliogelea stress ikaenda. Wengine walikula vizuri, Stress ikaenda. Praise God. Sasa tutakuwa tuko sawa. Amen. Lakini nasema ya kwamba tunaangalia njia yenye tunafurahia na tumeelewana. Niko karibu kumaliza kwa sababu leo sitaki kuwaweka sana, kwa sababu najua kuna mtu hapa anasema kwamba pastor, nataka umalize niende nikachukue kuku ile kiani niweke hapo. Mwingine anasema kwamba nataka kwenda kuangalia miji kabla haijaisha. Niĩ ndirakwĩra nenda ũthiĩ ũgũre miji. Rudi nyuma kidogo tu. Chapter 2. Hiyo Mhubiri 2 mstari wake wa 24. 24. Niko karibu kumaliza. Ikifika saa 7:30 kwa tumesema na neema ya Mungu iwe pamoja na nyinyi. Praise God. Kwa hivyo dakika ingine 20 peke yake. Ukihubiria watu sana wakifikiria mambo ya sikukuu, utaona vile injili itakuwa ngumu. Kitabu cha Mhubiri 2 mstari wake wa 24 inasema ya kwamba mwanadamu hapati jema kupita kula na kunywa na kuburudisha roho yake kwa mema katika kazi yake. Hayo nayo naliyaona kwamba hutoka mkononi mwa Mungu. Angalie hiyo neno vizuri, ya kwamba hakuna kitu kingine unaweza pata sana hapa duniani kwa ile kazi unafanya kutoka Januari to Januari. Haleluya! Hakuna kitu kingine ambacho ni chema unapata kinacho pita kukula, kukunywa, kufurahia. Uliza jirani yako, unaendaga kazi ufanye nini? Yes, nimekuambia aje. Unaendaga kazi upate chakula, upate mavazi. Haleluya. Watu wakikunywa soda uko na uwezo wa kujinunulia. Watu wakifurahisha jamii zao uko na uwezo wa kuwafurahisha. Hiyo ndiyo ambayo inasumbua watu. Amen. Haleluya. Na mhubiri anasema ya kwamba hakuna kitu mwanadamu, hata nikuambie saa hii, hata ukisefu milioni 1 ama milioni 10 hautaenda nayo mbinguni. Tunaelewana? Haleluya. Hata ukiwa na ploti 15 na umekataa kukula vizuri, uendelee kununua ploti, hizo ploti hautaenda nazo mbinguni. Haleluya. Hata ukijinyima ununue gari ni sawa, lakini hiyo gari hautaenda nayo mbinguni. Hiyo gari itakusaidia kama vile yako inanisaidia kuenda injili, na kama nitaenda sikukuu ninaenda nayo, lakini hakuna kitu mwanadamu anapatanga kupita chakula na kunywa hapa duniani. Praise God. Haleluya. Usisefu ati usefu haukuli vizuri. Kama umesefu Mungu amekusaidia, kula vizuri. Turanyitana andũ a Ngai. Haleluya. Kunywa vizuri lakini usikunywe mvinyo. Furahia na jamii yako kama Mungu amekubariki. Kwa sababu hata ukijaribu kufinyilia usifurahie, hakuna kitu kingine mtu anapata hapa duniani kinachopitana na kula na kunywa na kufurahia. Hata wale matajiri wengi waangalie kwa saa hii, wengine wamefunga biashara zao. Let's go. Wameenda Mombasa, waende wafurahie, wafurahie ile kazi wamefanya mwaka mzima. Haleluya. Wanaenda wanafurahia, kisha wanarudi Januari, wanaingia kazi serious, wanaanza kufanya kazi, wanafanya kazi. Ikifika Disemba wanaenda wanafurahia, wanarudi. Haleluya. Kwa sababu wanajua hii ni sehemu ya maisha na hakuna kitu kingine tunaweza pata hapa duniani isipokuwa inayopita kukula, kukunywa na kufurahia. Jina la Bwana lipewe sifa. Na mhubiri akasema kwamba na hilo jambo nilipochunguza nilijua linatokamana na Mungu. Haleluya. Kwa hivyo kukula, kukunywa, Kufurahia kunatokamana na Mungu. Na ndiposa Mungu amesema hapa ya kwamba hata wale hawana Mungu atawapa. Si ndivyo amenena kwa hiyo sauti ya Bwana. Haleluya. Maana anajua ya kwamba mnahitaji, mna hiyo mahitaji. Kama ni unga hauna unahitaji. Kama ni mafuta hauna unahitaji. Na ungependa kufurahia 25 kama vile wengine wanafurahia. Haleluya. Na ndio maana akasema hata wale hamuna nitawapatia. Na mimi niko na ujasiri wa kuamini ya kwamba hakuna mtu hata kula sikukuu. Gũtirĩ mũndũ ũtekũrĩa thigũkũ. Haleluya. Ile kitu ninaomba Mungu akunyime ni ya pombe. Haleluya. Hiyo Mungu akunyime. Lakini kama ni ya kuku akupatie. Kama ni ya mbuzi Mungu akupatie. Kama ni ya matunda Mungu akupatie. Kama ni ya unga ya chapati, kama ni ya mavazi Mungu akupatie. Lakini ya pombe ya kunyime kabisa, na unyimwe ukinyimangwa. Jina la Bwana lipewe sifa. Kwa sababu hatutaki kupata kazi kubwa hapa Januari. Amen. Haleluya. Ya kuanza kusema nime backslide, nataka kurudia Mungu. Hiyo ishindwe in Jesus name. Haleluya. Wacha tusikie Januari watu bado wananena na lugha. Watu bado wanajazwa roho. Watu bado wanamuogopa Mungu. Watu bado wanaendelea na maombi kwa sababu hawakuacha Mungu wao. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Lakini pamoja na kufurahia, ni vizuri tutumie kitu kinaitwa wisdom. Amen. Hauwezi chukua pesa yako yote uende ukaogelee na ilhali ya kwamba Januari na kugojea na mtoto ndiye huyu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatumia wisdom. Si ni kweli? Sasa nawezaje tumia fare niende Mombasa nilipe 5,000 na watoto wanataka vitabu na sijamnunulia? Sio ni kukosa kutumia wisdom. Amen. Unapata kama ni Mungu amenibariki na 10,000, kwanza ninunue vitabu. Alafu hizi zingine 5,000 zimebaki, nimeangalia mambo iko sawa. Wacha tufurahie. Wacha tufurahie. Usiende tena ufurahie, alafu Januari kuja kusema pastor tiga mbere ya Ngai. Niĩ ndigakuiga kwa wisdom wale. Si ni kweli? Tunatumia wisdom. Amen. Sasa kama nitaenda kufurahia, kwanza niangalie mambo yale muhimu sana. Si ni kweli? Ni mtoto hana uniform. Mungu umenipatia mshahara mzuri, wacha kwanza ninunue uniform. Hiyo ndio Paulo anayo wa kutumia wisdom, kutumia akili. Si ni kweli? Kwa sababu kuna watu sasa hivi by the way wamekimbia Mombasa. Utamuona Januari hana uwezo wa kuingiza mtoto shule. Mungu ametupatia akili kuzitumia. Siwezi enda kununua kiatu ya 10,000 na ilhali ya kwamba ninaona ya kwamba huyu mtoto wangu hana kiatu ya kuingia shule. Lazima nitaweza kujipanga niseme nitanunua ya 2,000 ndio at least kwanza ninunue mpaka ya mtoto ya kuingia shule. Sio ndio wisdom? Haleluya. Alafu ninajua ya kwamba nikienda Mombasa nitumie 30,000, nyumba sijalipa. Sasa unaweza enda ufurahie kwa maji hiyo ya chumvi, sijui kama ni chumvi ama ni. Uende ufurahie, alafu mkutane na landlord Januari. Ufungiwe nyumba. Ujue utakuja kulala hapo. Ngai atũrathima nĩ ũgũtũmĩra wana. Haleluya. Teremka hapo chini nimalize. Kwa sababu tumesema verse 25. Kwa maana ni nani awezaye kula na kujiburudisha kuliko ninyi? Ya Kikuyu huwa inasema tondu no ũngĩhota kũrĩa na gũkena Ngai atarĩ ho. Haleluya. Ni nani ambaye anaweza kukula na kunywa kama Mungu hayuko? Mungu ndiye anafanya tuweze kukula na kufurahia. Haleluya. Praise God. So kama unakula na unakunywa, karibisha Mungu. Kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kukula na kunywa na kufurahia Mungu asipokuwa. Amen. Alafu 26 inamalizia na kusema ya kwamba kwa sababu Mungu humpa yeye aliyemridhia hekima na maarifa na furaha, bali mkosaji humpa taabu ili kukusanya na kukututa apate kumpa huyo ambaye Mungu amridhie. Hayo Na kujilisha upepo. Huyu mhubiri akasema kwamba hakuna mtu anaweza kukula na kukunywa pasipokuwa na Mungu. Amen. Na watu akasema wale wanapenda Mungu, Mungu huwapa wisdom. Mungu huwapa wisdom. Haleluya. Ya kwamba hata kwenye zile mali ambazo uko nazo za kufurahia, uko na wisdom. That's why siku ya leo tuliambiana sana, wale mlikuwa hapa mlitangaziwa hata kama sikuwa, ya kwamba pamoja na vile ambavyo tumefanya kazi kubwa, kama Mungu amekubariki, unaweza peana unga moja upeane. Hiyo ndio wisdom. Kiangalia Mhubiri 11 inasema ya kwamba tupa mkate wako kwenye maji mengi, maana haujui ni baa gani ambayo itakao kuja. Hebu tusome hapo. Haleluya. Si tutafurahia tukiwa na wisdom. Ya wisdom ya Mungu ya kwamba huwezi kaa hapo na maunga bado mzima na kuna mtu ambaye hata hana. Huwezi nunua viatu nne na kuna mtu hana hata kimoja. Wisdom ya Mungu akitubariki na chakula na sisi tunagawa. Haleluya. Kwa sababu unaweza kuwa next year ni wewe utakuwa ukisaidiwa. Unanielewa? Let's go. Haya, soma hiyo ndio uelewe. Hiyo tu Mhubiri 11 verse 11 inasema, tupa chakula chako usoni pa maji, maana utakiona baada ya siku nyingi. Uwagawie sehemu ya watu 7 hata 8, maana hujui ni baa gani litakalokuwa juu ya nchi. Mimi nataka hata tusiendelee sana kwa sababu ya wakati, lakini unaona mhubiri huwa alikuwa mtu wa hekima. Anasema tupa chakula chako kwenye maji mengi, maana utakipata baada ya siku nyingi. Wisdom ya Mungu, kama Mungu amekubariki, amekupa uwezo wa kufurahia na jamii yako, amekupa uwezo wa kufurahisha mke wako, amekupa uwezo wa kufurahia na watoto wako, basi kama Mungu amekubariki zaidi, gawia watu. Hiyo ndio wisdom. Haleluya. Wewe tupa mkate wako kwenye maji mengi, alafu umesema gawia watu 7 ama 8, kwa sababu haujui ni njaa gani itakao kuja ama ni baa gani itakuja juu ya nchi. Haleluya. Lakini vile unapeana, vile hii nisema umepeana unga moja, umepanda. Unanielewa? Umepanda kitu, umetumia wisdom. Maana sasa labda next year ukute ya kwamba umefutwa kazi. Mungu atakumbuka ile bado ulileta hapa, hatakubali uwe na njaa. Mungu atakumbuka ile 500 uliwekelea hapa, ukasema inunue mafuta. Hiyo hautaweza kuwa na njaa. Haleluya. Mungu atakubariki kwa sababu ulitumia wisdom wakati Mungu alikubariki. Unaona yule mtu ameandikwa katika kitabu cha Luka. Biblia inasema ya kwamba alikuwa anasimamia uhakimu. Na Bible inasema ya kwamba wakati ambapo alikuwa anatumia vitu vya mkubwa wake, neno linasema ya kwamba aliitwa na bosi yake, akaambiwa ya kwamba ninasikia habari gani? Toa hesabu ya mali yako, toa hesabu ya vitu vyako. Alafu Biblia inasema ya kwamba alipoambiwa hivyo akakumbuka ya kwamba kuna watu alikuwa amewakopesa, ametawanya vitu vya bosi yake. Namba 1, Biblia inasema aliketi chini akajiuliza, akasema kulima siwezi. Si ni kweli? Kuomba siwezi. Lakini Biblia inasema akasema nimejua kile nitakachofanya. Haleluya. Wisdom ya Mungu. Akawaita wale walikuwa wako pesa, akawaambia wewe ulikuwa na ngapi? Nilikuwa na 100, andika 50. Wewe ulikuwa na ngapi? Ulikuwa na 20, andika 10. Haleluya. Praise God. Hiyo ndio wisdom ambayo tuko nayo siku ya leo, na Mungu atusaidie ya kwamba kama Mungu amekubariki, unapanga mambo yako, unaona iko sawa, ni vizuri kubariki mtu na kutupa mkate wako kwenye maji mengi, kwa sababu haujui ni njaa gani itakayokuja. Praise God. Yule ambaye amefanyika pastor hapa, Pastor Esther, wakati alikuwa kazi, alikuwa na support kazi hii na nia kubwa sana. Hallelujah. Alikuwa serious, wale watu wanakuwa serious mpaka na time. Alikuwa serious.
Kusapoti kazi ya Mungu angesimama aseme ya kwamba niko na kitu fulani nitatoa. Kutoa 10,000 yake haikuwa ni shida. Wacha nikuambie, ilifika mahali akafutwa kazi. Neema imembeba hapa mwaka mzima, hayuko kazi, lakini neema imembeba. Nyumba yake ni ngumu, watoto wake wamekula, mpaka wakati Mungu sasa amemuinua. Praise God. Kile kimemsaidia ni kile alifanya ile wakati. Haleluya. Kuna kitu unafanya siku ya leo, vile umegawa unga yako, vile umegawa mafuta yako, vile umegawa kamchele yako, ukaona kwamba si vizuri niende nifurahie, mpaka zingine unatupa. Unajua kuna watu wanafurahia mpaka wanatupa zingine. Ukaruga nyama nyingi nginya igathũka. Si kabla upike uangalie neighbor yako. Haleluya. Si kabla upike hizo chapati nyingi ati bado mzima unapika pale na mko watu 10. Karuga bado ngima we. Haleluya. Bado mzima na mko watu 10. Yaani mpaka chapati inakauka inapata buu kwa nyumba wewe. Si kabla upike hiyo uchukue unga tano ukibishia yule hana. Haleluya. Maana haujui ni baa gani ambayo itakaotokea. Kwa hivyo Mungu atusaidie. Huu wakati wa furaha tufurahie tukiwa ndani ya namba 2, tuweze kutumia wisdom ya Mungu. Amen. Hiyo wisdom tusaidie tugawe, tupeane, tupeane kwa sababu hatujui ni baa gani itakayotokea kwenye maisha yetu. Kwa hivyo Mungu hajakunyima nafasi ya kufurahia, lakini amekuambia uangalie vile unafurahia. Tutamalizia na Philippians chapter 4 verse 1, tumalize na Bwana atatubariki. Na ninafikiria kuna watu wamebadilishwa mawazo. Haleluya. Mimi kama ningepata mtu wa kunihubiria hii neno, zile nisema zote niliharibu maneno, singeweza kuwa nimeharibu. Wafilipi ile mstari wa kwanza, hiyo ndio nitamaliza nao, naona na niko na dakika 3. Nasema kwamba basi ndugu zangu wapendwa wangu, ninawaonea shauku furaha yangu na taji yangu. Hivyo msimame imara katika Bwana. Msimame imara katika nini? Katika Bwana. Wapenzi wangu. Huyu ni Paulo ananenea hawa watu, anawaambia wapenzi, nawaonea shauku. Na mimi ninaomba ya kwamba msimame imara. Msimame imara katika Bwana. Amen. Hata kama utaenda nyumbani, enda usimame imara. Haleluya. Hata kama utaenda kufurahia, enda usimame imara. Na watu wanasema namsihi Euodia, namsihi na Sintike wawe na nia moja katika Bwana. Verse 3. Na nataka wewe pia mjoli wa kweli uwasaidie wanawake hao, kwa maana walishindania Injili pamoja nami na Kimleti naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambayo majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Verse 4. Furahini katika Bwana siku zote, tena nasema furahini. Paulo, unaona maneno yale yananenea Wafilipi, anaongelesha watu, anawaambia na waonea shauku. Alafu nyinyi ndiye furaha yangu. Haleluya. Alafu anasema nyinyi ndiye taji yangu. Wachungaji vile unatuona hapa, nyinyi ni taji yetu. Haleluya. Tukisikia mtu mmoja amerudi nyuma tunasikiaga vibaya kabisa. So nyinyi ni taji yetu, nyinyi ni furaha yetu. Alafu Paulo anasema ya kwamba ninawaomba, ninawaonea shauku nyinyi furaha yangu, taji yangu. Alafu anawaambia ninaomba msimame imara katika Bwana. Na ombi yangu ni kwamba mnapoelekea manyumbani msimame imara katika Bwana. Hata kama umeitiwa mahali sikukuu, enda ukule sikukuu na usimame katika Bwana. Biblia inatuambia katika Mithali, kuwaogopa wanadamu huleta mtego.
Usiogope watu wakikuambia kwamba ukunywe pombe, uogope ukunywe. Haleluya. Wewe mwambie pombe inatakana watu wale wako karibu kukufa. Alafu naona anaendelea kuandika barua, anasema ya kwamba na tena kuna watu nataka uwashikilie kwa sababu ni watu walishindania Injili. Kuna mtu hapa amekuwa kwenye maombi kutoka Januari akiombea maisha yake. Haleluya. Akituombea, akisimama na hii kazi ya Bwana. Na vile ambavyo anasimama, Paulo anaandika hii barua anasema ya kwamba namsaidie hao wanawake. Kuna watu wako na shida wapendwa. Haleluya. Na wamekuwa wakikuombea kwa biashara yako. Anasema ya kwamba wasaidie kwa sababu walishindania Injili. Walishindania Injili. Haleluya. Kama sio waombezi wengine hapa, wengine tungekuwa tumefutwa kazi. Kama sio wengine wanaojitolea kuombea hii madhabahu na kazi yako na maisha yako, ungeona vile tungeng'ang'ana. Lakini kwa sababu kuna watu wanasimamaga kwenye Bwana, huyo mtu hana pesa, lakini kwa maombi anaomba. Paulo anaandika barua anasema wafanywe nini? Jamani, tuko pamoja. Wasaidiwe kwa sababu walishindania Injili. Alafu akimalizia verse 4 anawaambia furahini katika Bwana siku. Kwa hivyo usiseme ya kwamba nitafurahia kesho 25 nikiwa katika Bwana, 26 nitafurahia nikiwa katika Bwana. Wewe nimekusalimia, Bwana asifiwe. Haleluya. Siku zote vile umefurahia Bwana kutoka Januari, wacha hata saa hii tukiingia kesho na tarehe 1 tufurahie tukiwa katika Bwana. Ningependa niweze kuambia kwamba si vizuri kuenda sherehe ambazo zitatuletea matatizo. Si vizuri kuenda sherehe, uende usherekee, baada ya hapo ujiletee mashida na utuletee shida. Nasema hivyo kwa sababu gani? Ukiangalia Job chapter 1 from verse 4, Bible inasema wana wa Job walikuwa wanakutana, si ni kweli? Wanaenda get together. Lakini baada ya kuenda get together, Job alikuwa anaamuka asubuhi, anawatakasa, anatoa sadaka kwa kila mmoja wao. Kusema ya kwamba zile sherehe za watoto wa Job hazikuwa sherehe nzuri. Tunashikamana watu wa Mungu. Kwa sababu akitoa sadaka, na mimi najua ya kwamba alikuwa anaongozwa na Roho wa Bwana. Hawakuwa tu wanaenda kufurahia, labda walikuwa wanafurahia alafu karobo inakuwa wanakunywa. So Job anaona badala ya watoto wangu wakufe, anatoa sadaka. Si ni kweli? Si Biblia inasema hivi? Anaamuka asubuhi, anawatakaza, tena anatoa sadaka kulingana na hesabu ya kila mmoja. Alafu anasema kwa sababu alifikiria ya kwamba wakati wamekutanika wamemshukuru Mungu, wamefanya dhambi. Haleluya. Sasa kuna haja gani uende sherehe zingine ufurahie, baada ya hapo Mungu aanze kukuitisha dhabihu? Baada ya hapo Mungu aanze kukuambia jitakaze siku 40. Baada ya hapo akuambie funga siku 7. Baada ya hapo akuambie kwamba hatuna ushirika na wewe. Praise God. Si Mungu atusaidie. Hata kule watoto wetu wanaenda wana teenager, maana najua mko tuko na teenager hapa. Ya kwamba kule mtaenda kusherehekea. Msiende kusherehekea mfanye tuanze kutoa dhabihu. Wewe kama uko karibu na teenager na mwanarika muangalie vizuri. Mure ndugathiĩ gũkena ũndũ ũgũtũrĩithia thogora. Saa hii ni school fees tunatafuta. Tuambie mtu tunatafuta school fees. Haleluya. Na wewe umeenda kujiingiza kwa kapombe kadogo. Hiyo kapombe kadogo inafanya tena tukikuja hapa Januari, badala tukulipie shule, tunaanza kukutafutia pesa ya dhabihu. Hey, haleluya. Praise God. Saa hii tunang'ang'ana na mashu. Sasa alafu teenager na yeye ameenda kufurahia na teenager wenzake, ameenda amekunywa kapombe kadogo. Hiyo kapombe kadogo Mungu anasema nitamuua kwa sababu ya hiyo dhambi amefanya. Sasa inabidi sisi tuanze kutoa dhabihu. Jameni, mimi najua tuko na teenager na ni vizuri msimame vizuri na msimame imara katika Bwana. Ya kwamba hata kama mtaenda kufurahia na teenager wenzenu, muangalie vile watoto wa Ayubu walifanya.
Walikuwa wanafanya Ayubu akijua wameenda, alikuwa anajua hao ndio matirugamite wewe. Haleluya. Na Mungu na kwa sababu Ayubu alikuwa mcha Mungu, anaona badala ya wakufe anawatolea dhabihu. Sasa saa hii wewe mzazi, ni dhabihu utatoa ama ni school fees utatoa? Utalipa. Haleluya. Kwa hivyo hata wakienda uwaongeleshe, mume ni muiguire kiugo kĩrĩa pastor augire. Ni mũrathi gwa cũcũ, no nĩ mũiguire. Haleluya. Si ni vizuri kuwaambia. Umeniambia unaenda kwa kanisa, ulisikia vile pastor alisema. Mimi nafikiria tutawasaidia. Haleluya. Wewe unafikiria Job hakuwa na pesa hiyo yake hakuwa na mambo ya kufanya. Alikuwa na mambo, lakini kwa sababu wamekutana na anajua ni vijana na anajua kuna vile wanaweza enda watoke katika njia za Mungu. Anaona badala ya wakufe, anaamuka na watolea dhabihu. Kwa nini ule wakati ambapo hawakuwa wanaenda hakuwa anatoa dhabihu? Lakini alijua wakienda inaweza kuwa walipatana na rafiki wakakunywa kadogo. Akamwambia dadi, tumekuwa watu wazima. Sasa Job anaona hakuna haja watoto wakufe. Anakimbia. Saa hii please, wale teenager tuko na wao, wale wanarika tuko nao, wale mnaenda shule, please we msifanye tutoe dhabihu zingine. Wacha tuwalipie shule, amen. Na tuwapatie chakula kizuri na tuweze kuwanunulia mavazi mazuri, lakini si kutoa dhabihu kwa sababu ya dhambi. Na wale pia tuko hapa watu wazima, tusiingie kwenye dhambi ambayo itakayotufanya tuweze kulipa gharama kubwa. Rafiki yangu mmoja aliniambia Mungu alimuonya akamwambia usiende sherehe fulani, na kwa sababu ni mwimbaji na anapendeka, na kuambia akakazana akaenda. Alipoenda Mungu akamwambia usikule hapa. Sherehe ilikuwa imechinjwa. Mungu akamwambia usikule hapa. Naye kwa sababu ameheshimika ni mwimbaji mkubwa, na kuambia aliwekewa viti kwa wale viongozi, na nyama zake ni zile kubwa kubwa, sababu anaheshimika. Rĩu aigagwo atĩrĩrĩ, nĩ nyama gũtiga kũrĩa, alafu shetani unajua anahubiria mtu, anamwambia ukikata ukula, atasema ni kiburi uko nayo. Na ndiposa Mithali inasema kuwaogopa wanadamu huleta mte. Sasa dakika ya mwisho aliona akule. Alipokula, wakati alikula, Mungu akamnenea kwa sauti, akamwambia umenajisika, umenajisika. Kutoka hapa alikuwa ananiambia kwamba alikaa mwaka mzima bila kusikia neema ya uimbaji. Sasa Mungu alipomtafuta kwa uchungu, najua sasa kuna mahali unapenda Mungu. Ni kama vile David alikosea Mungu lakini akaanza kulilia Bwana. Alilipa gharama kubwa, si ni kweli? Sasa Mungu alipokuwa anamtafuta kwa uchungu na kwa kumulilia, at least arudishiwe neema ya uimbaji. Mungu alimwambia afunge 40 days. 40 days. Akafunga 40 days. Ndio Mungu alimwambia, si nilikuwa nimekuambia usiende hiyo sherehe. Rĩu nĩũrona Ngai mũkĩathire nĩwe tũragũthiĩ. Then ndakwĩrĩte ndũgathiĩ. Ũkauga ĩĩ. Githĩ ndirakwĩrĩte ndũkarĩe irio icio? Ĩĩ Mwathani. Sasa hiyo ni mzuri. Hakuna haja. So kama unaona kwamba hapa nikienda nitaenda vibaya, wachana na hiyo sherehe. Gonga kaugali yako ukiwa nyumbani. Amen. Sasa saa hii unajua nilikula nini asubuhi? Mimi najua kile mama Beni ulikula. Karĩra gatiumbũra. No ũhũne mũtumbo na ukue sawa. Amen. Ile tumbo ambayo imebeba chapati na ile imebeba ugali, tumbo ni moja. Karĩra gatikĩumbũra. Haleluya. Kwa hivyo usijitafutie mambo mengi ambayo itafanya utoke kwenye mpango wa Mungu. Si lazima uende na hao marafiki ndio wakununulie sikukuu. Unaweza kaa kwako ununue soda, na unaweza chukua jamii yako muende mahali mkunywe soda, baada ya hapo muende nyumbani ukiwa na furaha. Praise God. Kwa hivyo kama umeitiwa, ni vizuri uangalie ni wapi unaenda. Unajua kuna wengine wanaitwa kwa vilabu, unaambiwa kwamba kuja ukunywe, wewe usikunywe pombe, itisha soda. Lakini baada ya Kunywa soda, hawa nao wanaendelea kukudanganyilia, wanakuambia onekwe ndege kulia. Moja. Umeona nimegonga hili na si niko sawa bado. Mungu awabariki. Awatakia sikukuu njema yenye neema, yenye baraka, yenye kibali cha Bwana. Inamisha tu uso wako katika jina la Yesu. Baba, ninaomba katika jina la Yesu. Neno hili nimewanenea kwa sababu unajua watu hawa unawapenda, na mawazo yale unawawazia ni mawazo mema. Hata vile ulituambia asubuhi umeona mng'ang'ano wao, na ukasema ya kwamba Baba umekuja kuondoa mng'ang'ano, na ukasema ya kwamba Baba umeona vile wamelia na umekuja kuwavuta machozi, na ukasema wale hawana kitu utawapa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu neno hili nimewanenea ya kwamba hautawanyima nafasi ya kufurahia, lakini Mungu kuna njia ambayo ungependa waweze kufurahia. Na ndiposa Paulo akanenea Wafilipi akawaambia ya kwamba wafurahi wakiwa katika Bwana na wasimame wakiwa thabiti, na waombea kwa sababu wengine wanaelekea manyumbani, kwamba utakuwa pamoja na wao, kwamba utawalinda, kwamba utawapa chochote wanahitaji. Wale wanahitaji fea Mungu wape, wale wanahitaji ya kufurahia uwapatie katika utukufu wa jina lako. Na tena wanapoenda kufurahia, ninawaombea watembee na Roho Mtakatifu ambaye ataweza kuwakumbusha neno hili ya kwamba Mungu ulituambia tusilewe na mvinyo, tulewe na Roho Mtakatifu katika jina la Yesu Kristo. Hawataingia kwenye majaribu ya pombe, watasikia ikinuka wanaichukia, wataona mahali watu wanakunywa wanachukia. Katika jina la Yesu Kristo ninawabariki na kuwaombea Bwana, hii Krismasi watakuwa na Krismasi njema yenye neema, yenye baraka na yenye ushindi kwa jina la Yesu. Nawafunika na damu ya Kristo, wale watasafiri walinde, wale watakuwa hapa Bwana utulinde, na unapotenda Baba, heshima na utukufu ni zako. Naomba hayo Mungu, nikiamini umesikia na umetenda. Katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini, tuseme amen. Sema, nitasimama imara katika Bwana na sitategwa na mitego ya dhambi. Kwa jina la Yesu nitafurahia nikiwa ndani ya Bwana. In Jesus name. Si Mungu awabariki na watende mambo mema. Nafikiria nimefika tamati na naona ya kwamba masaa yetu ni mazuri. Sijui wale ambao walikuwa wamepanga kupeana sikukuu kama wameleta ama wataleta.